Naam, Allah amlipe kheri Sheikh wetu mlezi Sheikh Safu kwa haya ambayo ameyafikisha. Alikuwa achekeshi, alikuwa anasomesha. Sababu katika njia za usomeshaji inabidi muda mwingine uwachangamshe wale wanaosomeshwa. Wakati wanasinzia sinzia. Miongoni mwa njia za usomeshaji ni kuwachekesha watu, kuwafurahisha ili wawe makini darasani. Kwa Allah amlipe kheri Sheikh wetu. Anayekuja kumalizia na kufanya khitam ni Sheikh wetu Abu Muhammad Jaafar Saleh Al-Humaidi wa khitamuhu misk. Kwa hiyo tutulizane, Sheikh ahitimishe na dua yetu hii ya leo. Jazakumullah khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Allah walipe wazungumzaji wote kuanzia wa mwanzo aliongea baada ya sala asri mubashara mpaka kufikia Sheikh wetu Sheikh Saf. Kwa hakika wamepatia na wamefanya vizuri katika yale ambayo waliotufikishia. Mimi sio mzungumzaji, isipokuwa nataka tu nigusie nukta moja ya msingi katika hili ambalo tunalofanya. Hili tunalofanya, hii ni jihadi. Hii ni jihadi, lakini ni jihadi ya ulimi katika kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya mujahada kwa ajili ya kuinua jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusafisha njia, na hasatan kwa watoto zetu, hasatan kwa wadogo zetu na ndugu zetu kwa ujumla. Katika maeneo katika nchi yetu ya Tanzania iliyoathirika na Ushia ni ndani ya mkoa wa Kigoma na sehemu zingine, lakini mkoa wetu umeathirika kwa kiasi kikubwa mno, na marafidha wamewekeza ukweli wa kuwekeza kiasi ambacho kama hatutokuwa ni wenye kupigana kubainisha ubaya wa mautakadi za hawa marafidha mashia, basi huko mbele madhara yatakuwa makubwa. Walillahi alhamd, miaka ya 96 mpaka 2000, takriban miaka 5, Ushia ulichangamka sana Kigoma, hasa hii Kigoma Ujiji ulichangamka sana. Nataja 96 mpaka 2000, nikiangalia wengi hapa walikuwa bado hawajazaliwa, sababu vijana wa sasa ni vijana wa 2000 kuja huku juu, sababu ndio miaka ambayo hapa Buzebazeba nyuma yetu hapa jirani yetu kilianzishwa kituo hichi, wakakipa jina la Darul Huda, ambapo walikuwa wakitembea watu nyumba kwa nyumba kufanya kampeni ya kuomba watoto ili waje wasome humo Darul Huda. Na kulikuwa na ukinzani mkubwa, kwa sababu maduati waliokuwepo miaka hiyo, akiwa miongoni ni shekhe wetu Allah mrehemu Shekhe Kazema Sadi Kafungo, walikuwa wakilitahadharisha ile katika baadhi ya durusi zao, akina ustadhi wetu Ustadhi Haruna Saleh Kaumo na wengineo, akina Ustadh Ali Baruani Macho. Taja watu hao wengi hawajui, katika hao niliowataja kuanzia 2000 walikuwa wakiligusia hili jambo ambalo lilitujenga sisi na tukatuweka tukawa tunaamini kabisa hawa watu ni kufar, hawafai.
Lakini baada ya hapo dawa ilipozimika, Sheikh Kazema akawa msikitini hapo alisimamishwa hapo Ansar Sunna. Kina Mwalimu Haruna aliendelea, lakini umri ukawa tayari umeshakuwa mkubwa, kukawa hakuna watu wa kusema. Mimi narudi baada ya kutoka miaka 2000, baada ya kutoka kurudi 2001, 2002, napata taarifa kwamba Mashia wamepata nafasi ya kuongea katika msikiti wa Ansar Sunna, bali si kuongea tu, bali kukosoa hata baadhi ya hadithi zilizopokelewa na masahaba kama Abu Huraira na mfano wake, kwamba Abu Huraira kadhabu, muongo, haifai. Walikuwa mashekhe wakina Sheikh Safu wakati na Ustadh Shaabani wakiandika hadithi kisha wanaiandika tafsiri kwa ajili ya kuwapa watu faida katika ubao nje ya msikiti au pembezoni kidogo. Wanakuja Shia na nasema kwa sababu wengi wenu mpo, kina Sheikh Nuhu na wengineo, Abdul Wahid Abyat, Abdul Wahid Abyat ambaye ni kiongozi wa marafidha hapa Kigoma, Mwirani huyu, alishawahi mpaka kuingia katika msikiti ambao tulikuwa tunasali sisi, msikiti wa Ansar Sunna huu hapo kwa msikiti tamu, kaingia na akapewa kalima akaongea. Hayo wanayathibitisha wakazi wa hapa ambao kipindi hicho wapo. Utakuja kuona athari ya kukaliwa kimya watu hawa. Walipoingia waliingia kwa kauli mbiu ya umoja. Miaka hiyo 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 ya 90 na kitu. Mnakumbuka nyinyi matukio ya msikiti wa Kitongoni na maandamano ya Sheikh Tofiki na wale watoto wa Sheikh Alfani wa kina Mustafa. Mashia alikuwa na mkono mkubwa sana, na hii ilikuwa kwa sababu wale wakina Mustafa walikuwa wanawapiga radi marafidha, wakaingia katika mkono huo wakitaka kuwaondoa na kuwanyang'anya msikiti. Haya kwa watu wenye umri wa kuanzia hapa nilipotaja kurudi huku chini, wameshakuwa na akili, wanafahamu maandamano ambayo yalikuwa kisiasa, lakini pia yalikuwa kidini katika msingi kama huo. Athari hii ilipatikana baada ya kukosekana watu wenye kuweza kubainisha jambo hili. Nakumbuka katikati hapa kipindi tunarudi likizo, mimi nimeshawahi kujadiliana na mtu sokoni kuhusiana na ushia urafidha. Wale waliokuwepo katika mabanda yale walikuwa wakisikia ule mjadala, karibu wote walimsaidia na kumpa nguvu yule rafidha na kuashiria kwamba maneno yake ni maneno sahihi. Na tulikuwa katika mada ya usahaba, akitaja pale Abubakar na Umar, wao wanasema kwamba hawa ni madhalim, mimi nasema hapana, si madhalim. Mimi mwenyewe nilishuhudia hilo, kwa maana soko pia tayari lilikuwa limeshaathirika. Kwa hiyo hili tunalolifanya tunajadid asr. Hizi asr zimepita. Familia nyingi humu zilikuwa ni familia za Kishia. Huu mtaa huu alikuwa anakaa mtu mmoja anaitwa nani? Sawa, mpaka mara mwisho namkuta anauza mafuta ya taa sokoni. Anaitwa kwa jirani ya Nuhu. Bwana mmoja alikuwa mwembamba mwembamba hivi. Walikuwa wanatoa sana mitaji humu. Wengi walikuwa humu sokoni walikuwa wanapewa mitaji na marafidha. Na mfano wa hao, pamoja na kwamba sasa hivi wengi wamefutika. Baadhi yao wanakusaidia kisha mwisho wa siku wanakupa ulinzi. Wazee wengi ambao waliokuwa mashia zamani walikuwa kisha kapewa kazi ya ulinzi, ambao nyinyi mnawafahamu. Mzee wetu pale mtaa wa Kaburu kwa pembeni, kuna mzee wetu hapa nyuma ili jengo la Shia, nadhani mpaka sasa ni mlinzi au kisha toka, na wengine wengi wamepita katika hali hii. Sisi tunachofanya ni kujadidi, tunafanya asri kuwa mpya. Allah ametujalia tumesoma, tumeifahamu dini yetu kwa kiwango alichotujalia Allah, na hasa mu'takadi wetu katika mlango huu wa masahaba. Tunachokifanya hatubahatishi. Maana kila anayekuja hapa anakuja anasema kisha anatoa dalili, anakuja anasema kisha anatoa dalili. Anatoa dalili katika Qur'an na Sunna, anatoa dalili kutoka kwa wanawachuoni Ahlus Sunna, anatoa dalili kutoka kwa wanawachuoni wao, bali kwa wale ambao wanaodai kuwa ni maimamu wao. Tunajaddid na kuifanya hii asri iwe ni asri ambayo yenye kumfahamu Allah, yenye kumfahamu Mtume, kadhalika yenye kufahamu masahaba na nafasi zao katika Uislamu wetu huu. Tukishaitengeneza hii asri, sisi Allah akituchukua, tunaamini asri hii tena haitokuwa asri yenye kuletewa shubha na marafidha kisha ikaathirika na hao marafidha. Marafidha ni watu waliopotea, ni watu madhalim, ni watu ambao wao na Uislamu baina al-mashriq wal maghrib. Kwa ndugu zangu, ni watu wa Ujiji na hasa Buzebazeba ambao nyinyi ndio mmeletewa Tamatul Kubra. Kama kuna sehemu wana kituo kikubwa Tanzania, basi hiki kitakuwa ni namba 1 au namba 2, kilichochukua takriban heka 10, kilichopata vitengo tofauti tofauti, ambavyo vitengo vyote hivyo vinawalenga watoto wetu, vinawalenga ndugu zetu. Na kweli jawabu lipo, wanafika hapa na wanasoma, wanatoka hapa wakiwa na itikadi za Kishia. Sisi tunatakiwa tuwe ni wa kwanza, kwa sababu tumeshafanya dhambi ya kuwapokea hawa, lakini hakuna dhambi isiyosamehewa. Ili Allah atusamee ni lazima tujitahidi kujitoa muhanga kwa ajili ya kupambana nao, almuradi kwamba tuweze kuwadhoofisha na mwisho wa siku tuwaondoe katika miji yetu hii. Kwa kumalizia ni kwamba kuonyesha kwamba marafidha na Uislamu baina al-mashriq wal maghrib. Jana wakati wanafanya shughuli zao, nilipata taarifa rasmian kutoka kwa thika kwamba wakiwa wanasambaa gari lao la matangazo limetoka hapa linapiga mziki wa Bongo Flava. Waliokuwepo sokoni hapo, khabarun mutawatir, wamezithibitisha habari hizo kwamba wao na Uislamu wenu mnaodai sio. Kwa mmeshatoka huko, mmetiwa ukafiri, mmepewa kama ni chakula mmekula, kisha ile gari ile ikiwa inarudi ikidhihirisha kile ambacho kilichokuwa kimejificha kabla ya kuwaita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muda hautoshi, lakini tuniseme sababu leo itakuwa ni siku yetu ya mwisho kwa mwezi huu. Niseme tu kwamba tujitahidini kuwa tunahudhuria sana vikao hivi, kwa sababu tumesema huu ni mujahada, na wapo ambao wamepigana moja kwa moja kwa kuongea. Tumesafiri kutoka mjini kwenda vijijini, ikiwa tumeenea katika misikiti tofauti tofauti hapa mjini. Sasa wewe unayesikiliza na mhudhuriaji, jitahidi na wewe uwe ni katika watu ambao watu kwa mujahada kwa kuhudhuria na kusikiliza na kudhibiti hichi ambacho kilichoelezwa, na kesho tusikie kwamba kwenye kahawa, dukani kwako, barabarani, wapi, mtaani kwako, unaweza kuyasherehesha haya. Si lazima mshereheshee Shia, la, mshereheshee hata ndugu yako. Sherehesha kwenye familia yako, sherehesha kwa watoto wako. Sasa kilichotusalimisha sisi kama nilivyoeleza ni yale tuliyokuwa tunayasikia. Yalikuwa yanaongelewa kwa uchache sana wakati huo, lakini tunasikiliza sana Shia. Shia. Kama leo mtu akikwambia dini isiyokuwa Uislamu yoyote, basi hiyo naijua. Huwezi kuielezea kiundani, lakini unajua tu kwamba hao ni makafiri, khalas umemaliza. Hawezi mtu akaja akakushawishi akwambia ingia kwenye dini hii au ingia kwenye dini hii au ingia kwenye dini hii ambayo itakuwa ni dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo hudhur ni jambo muhimu, tutengeneze hili ili kuweza kupata nguvu zaidi na kuweza kueneza haya maarifa. Na nina yakini kwa 100% hawa watoto hawa vijana wanalielewa sana hili kuliko sisi watu wazima. Sana sana. Ndio maana unaona tunatembea na wanafunzi wetu. Sisi hatutembei na wanafunzi kama wafanya marafidha, kwa maana kuwapeleka huku wanawapa mchele, kuwapeleka huku wanawapa hiki, kuwapeleka la. Sisi hiki tunachokifanya ni kitu kikubwa mno. Hawa vijana hawa wanaposikiliza, ndio kesho tunamtuma nenda Muyobozi, nenda Mwakizega, nenda Kabeba, nenda wapi, anaongea kama hivi hivi, Tena wakati mwingine anakuwa ni fasaha kuliko sisi. Wakati mwingine anakuwa fasaha kuliko sisi, kwa sababu anaweza akawa na lugha huko, kumbe lugha zetu sisi tunazunguka sana, yeye akapita katikati akafahamika vizuri. Sasa hakunaga jeshi la mtu mmoja siku zote. Hii ni dini ya Allah, sote ni askari. Kwa kila mmoja apigane kwa uwezo wake ambao alomjalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli yetu mbiu sisi ahlus sunna wal jamaa ni tofauti kabisa na marafidha, na tunaamini yaqiniyan kwamba marafidha ni makafiri. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimma yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.